Okay, sasa bila kupoa na bila kuboa, mambo vipi mtazamaji wa Danny Movie Recap? Leo hii tunakusogezea mzigo nguvu hapo unaenda kwa jina la Mortal Kombat. Mimi ni Queen of Recap, enjoy the game while remembering my name. Mzigo unaanzia mwaka 1670 huko nchini Japan. Hanzo na Sashi waliishi kwa furaha sana na amani na kijana wao na binti yao mdogo mno. Siku ile kila kitu kilikuwa cha kawaida tu mpaka pale ambapo Hanzo alitoka kwenda kuchota maji kwa ajili ya familia yake. Alipoondoka tu pale pale hali ikabadilika na mlinzi aliyemwacha nyumbani kwake aliuawa. Kwa hiyo mama akamficha binti yake mdogo eneo ambalo aliamini atakuwa salama kabisa. Sasa kuna huyu jamaa hapa anaitwa Bihan. Huyu jamaa ni jamera la hatari, yani huyu anatumia barafu kuangamiza na kazi yake ni kuua tu. Hanzo kwa mbali anasikia kelele, kwa hiyo haraka sana akarejea nyumbani. Anafika anakaribishwa na miili ya mke wake na mtoto wake wa kiume. Wakati huo kundi la maninja tayari wameshajisogeza kumuua kabisa Hanzo. Kiufupi mimi na wewe hatujui ni kwa nini hao watu wanataka kuiua hii familia, lakini tutajua mengi hapo baadaye. Mwanaume akaingia mzigoni na akanishuhudia vizuri sana wale watu mpaka wakaisha. Alijua kwamba adui yake mkubwa ni Bihan, maana yeye ndiye pekee anayetumia nguvu za barafu. Kwa hiyo mwamba akakutana na kuanza kuchapana naye uso kwa uso. Hapo sasa Hanzo ana hasira ya kupoteza familia yake, lakini Bihan hatujui ni nini ambacho amekipoteza, kwa nini anafanya hayo na kwa nini ameenda kuua familia ya bwana mdogo Hanzo. Lakini pia Bihan hakuwa mzembe hata kidogo. Mpambano ulikuwa mkali, lakini Bihan alishinda. Kwa hiyo Hanzo alimwambia kwamba aikumbuke ili sura milele, yani kamwe asije kuisahau. Lakini Bihan alisema kwamba alifanya vile kwa ajili ya Liu Kang. Pale pale Hanzo anateketea na anatokea Lord Raiden. Huyu mwamba bwana ana nguvu za radi. Moja kwa moja akamfuata mtoto na kuondoka naye pasipojulikana kabisa. Sasa bwana, kuna aina sita za dunia katika ulimwengu ambao moja kati yao ni dunia ambayo Cole anaishi na familia yake. Yani waliishi kama vile watu wa kawaida tu. Dunia nyingine iliitwa Outside World, ambapo huko waliishi wanajeshi ambao walikuwa na nguvu za ajabu na walitaka dunia ya watu waitawale, na ndio maana kila wakati walikuwa na vita kali na wao. Sasa ili kuweza kushinda mtanange huo, viongozi waliandaa mashindano yaliyoitwa Mortal Kombat, ambapo waliangalia ni dunia gani itashinda ili mradi iweze kutawala na dunia ipi itashindwa ili itawaliwe milele. Katika hii dunia ya ndani ni mwaka 2021, lakini dunia ya nje ilikuwa tayari imeshashinda mara 9 mfululizo. Kwa hiyo changamoto ikawa ni kama awamu hii dunia ya ndani itashindwa tena, basi dunia ya nje itawatawala maisha yao yote na bila kipingamizi. Lakini bado walikuwa na matumaini kwamba dunia itakuwa na mpambanaji mmoja mzuri sana atakayeiondoa katika ulimwengu wa kishetani kutoka katika dunia ya nje. Walitabiri kwamba shujaa huyo atatokea katika ukoo wa Sashi na Hanzo. Kwenye wakati sasa wa sasa hivi kuna huyu kijana anaitwa Cole ambaye yeye ni mpambanaji wa ulingo wa ngumi za kulipwa, na yote hayo anafanya ni kwa ajili ya kupata pesa tu. Alikuwa na mke mzuri sana aliyeitwa Alison na binti yao mrembo aliitwa Emmeline. Siku hiyo jamaa yuko zake ulingoni ana pambano kali, anaingia mzee mzima anaitwa Jax. Jamaa anapata full support kutoka kwa mkewe, na yote hayo ni kwa sababu hiyo ndio kazi pekee ambayo inamuingizia kipato kama mtu katika familia yake. Turudi huku Outworld sasa, tunamuona kiongozi wa kikosi akiongea na Bihan. Bihan alisema kwamba Hanzo hawezi tena kuwa mzimu kwa sababu alishamuua miaka mingi iliyopita. Shang Tsung alisema kwamba anataka ushindi ili mradi aweze kuiongoza dunia nje na ya ndani pia. Jamaa anasema yeye sio Bihan tena bali ni Sub-Zero. Kwa hiyo kiongozi akamwambia Sub-Zero aende duniani na amalize wale wote waliochaguliwa kabla hata ya pambano kuanza. Sasa Cole mara kwa mara huwa kuna vitu vinamjia katika akili yake, hata pale alipokuwa kazini kuna muda anaviona vitu vya ajabu ambavyo havielewi kabisa. Alikutana na Jax pia. Huyu Jax anamfuatilia kwa ukaribu sana Cole, hasa baada ya kuonyesha alama aliyokuwa nayo kifuani mwake. Baada ya pale wakatoka zao kula mgahawani kama familia, na Jax alikuwa nao uso kwa uso, yani hatua kwa hatua bila kuwaacha. Wakazama mgahawani, huku nje Sub-Zero ameshafika tayari anasababisha. Sasa Cole anaona hali imebadilika huko nje, yani baridi la ghafla sana, halafu vitu vinaganda. Kwa hiyo akamuita mke wake ajionee maajabu yaliyotokea kule nje. Pale pale mambo yanabadilika. Kwa hiyo haraka sana Jax akasogeza gari lake na kisha Cole na familia yake wakapanda na kuondoka zao. Wapo ndani ya gari sasa, Jax anatoa maelekezo kwamba tayari ameshamnasa Cole pamoja na familia yake. Cole ikabidi ahoji. Kwa hiyo Jax akamwonyesha alama inayofanana na ya kwake na kumwambia kwamba wao wameshachaguliwa tayari. Anaulizwa kuchaguliwa kufanya nini? Jamaa anajibu kwamba ni kupambana na kuua kila ambaye anapaswa kuuawa ili mradi kuilinda dunia. Wanafika eneo fulani hivi wanamuona Sub-Zero mbele yao.
Huyu Jax akawaambia watulie pale pale, lakini mambo yakawazidia waondoke na akawaelekeza sehemu ya kwenda. Yeye anaenda kushughulika na jamaa huyo. Kwa hiyo akapanda zake juu sasa kumfuatilia. Unaambiwa alienda kishujaa sana, lakini kabla hata hajajipanga kwa kufanya lolote lile akapokea kwanza nzito. Kisha silaha yake ikaharibiwa pale pale. Japokuwa hakuwa mzembe, lakini pia hakuwa imara zaidi kuweza kumshinda Bihan ama Sub-Zero. Kwa hiyo pambano lilikuwa babu kubwa, lakini Jax akapoteza mikono yake yote miwili. Upande wa pili huku tunagundua kwamba Shang Tsung na askari wake wamevunja sheria kwa kuwatuma watu wake kupambana na askari wa duniani kabla hata ya pambano husika kuweza kutimia. Kwa hiyo haikuwa sawa kabisa. Upande wa pili, Cole amefika katika eneo fulani hivi ambalo alipatikana binti anaitwa Sonya. Cole alifika pale aliamini kwamba Sonya atakuwa msaada kama jinsi ambavyo Jax alimwambia. Sonya alitesti kwanza mitambo kabla hata ya kumkaribisha ndani ya nyumba yake ya container. Hapo sasa alimwambia ukweli kumuhusu Jax. Kumbe jamaa kuna siku alikuwa anapigana na mtu fulani hivi bila kujua kwamba huyo mtu ni mtu mbaya. Sasa baada ya kumaliza na naye, alama hafla ikaja upande wake. Hapo ndo akagundua kwamba kuna kitu ambacho kinakuja ndani yake. Kwa hiyo kiufupi bwana Jax wala hata hajachaguliwa kwa kuzaliwa kama jinsi ambavyo Cole yupo. Yani Cole ana alama ya kuzaliwa kutokana na ukoo wake, anatokea katika ukoo wa Hanzo na Sashi. Lakini bwana Jax yeye alipambana tu na mtu mbaya na kupata hiyo alama kwamba yeye amechaguliwa ukubwani kuja kuiokoa dunia. Sonya alimpatia historia ya wapambanaji waliopita na jinsi walivyohangaikia dunia kuilinda na jinsi ambavyo walikuwa mashujaa na kuitwa Mortal Kombat. Aliwaambia kwamba hiyo ndio sababu ya yeye kuwa pale na ndio sababu yeye Jax pamoja na Sonya walikuwa wanamfuatilia. Akiwa pale bado mawazo hayaachi kabisa kumzonga, yani mambo ya ajabu yanapita sana kwenye akili yake. Mara anamwona jamaa amepigwa mnyororo, akauliza huyu ni nani? Anajibu kwamba huyu ni mhalifu tu, yani ni mwizi, anaitwa Kano na siku zote yeye ni loser tu, hakuna siku aliwahi kushinda. Akamuuliza, sasa vipi kuhusu wewe, una alama? Lakini Sonya alijibu kwamba hana alama yoyote ile, yeye pia ni mpambanaji mamluki tu. Pale pale umeme unazingua kuwa hali ya hatari, maana kiumbe cha ajabu kilizama mule ndani, ikabidi wabebe silaha kujitetea, lakini alikuwa invisible pia. Pingu za Kano zikafunguka kwa msaada wa mionzi kutoka kwa kiumbe yule, japokuwa alikuwa ameshajeruhiwa tayari. Alijitahidi kupambana na kile kiumbe na aliweza kukidhibiti. Kwa hiyo ikabidi Sonya awe mpole tu na ampe huduma zote ambazo anazitaka kama favor ya kuweza kuokoa maisha yao. Kano alionekana wajabu kidogo mbele ya Cole. Yani Cole alishindwa kabisa kumfahamu huyu jamaa. Anamwambia Sonya kwamba alimteka na kumfunga. Sasa ni wakati wa kuweza kumwachia huru kama shukrani ya kuweza kuokoa maisha yao. Sonya akampa dili. Akamwambia kwamba anataka awe bodyguard wao binafsi. Kwa hiyo atamlipa dola milioni 300. Kusikia Dontinanta Doto bwana, akaona apokee huo mchongo. Kwa hiyo chap sana wakaanza kusafiri na kuelekea eneo ambalo Kano alidai kwamba anapajua vyema. Njiani wakavaa parashuti na kuruka katikati ya jangwa. Baada ya mwendo kidogo wanakutana na Liu Kang. Yeye ni mmoja ya mashujaa kutoka kambini ambaye anatumia moto kupambana, lakini kabla Kano alijaribu kuchokoza moto kwa Sonya, lakini akajikuta anadhibitiwa. Kundi linamfuata Liu Kang bila kusita mpaka ndani ya hekalu. Humo ndani kulijaa michoro ya kutisha na yote ilikuwa na historia yake, hivyo kuhusu dunia yao na dunia ya nje. Liu Kang aliwaambia kwamba hawana muda wa kupoteza kabisa na mafunzo yanapaswa kuanza muda si mrefu. Kila mpambanaji anapaswa kutafuta nguvu iliyopo ndani yake, lakini pia kama wakishindwa basi kombe la ushindi watalipoteza kabisa. Upande wa pili wa hekalu, Sonya anampata Jax, lakini mikono yake ilikuwa tofauti kabisa na aliendelea kupata matibabu. Hali yake haikuwa nzuri, lakini bado walikuwa na matumaini naye. Baada ya pale wakakusanywa wote mpaka kwa kiongozi wao waliomuita Great Protector. Huyu jamaa sasa ndio yule Lord Raiden ambaye aliwahi kutokea miaka mingi ya nyuma. Kano alikuwa na kiherehere sana, kwa hiyo alitulizwa wenge kwanza. Jamaa anawaambia watu wanataka kuicontrol dunia na wao kazi yao ni kuzuia. Paul anasema wamejaribu kuua familia yangu, lakini mzee anawaambia tuone nini unaweza kufanya kama wakiwa mbele yako, yani nini ambacho unawazidi. Pale pale wazee wanavamia, lengo ni kuleta onyo kuwa waache kabisa wanachokifanya na wakubali kupoteza. Kiongozi ikabidi atoke mbele kukinga kifua na kumziba mdomo kwanza, akimwambia kwamba atakayepoteza ataondoka, lakini hakuna kusarenda mpaka kieleweke. Shang Tsung aliuliza, kwa hiyo hao ndio mashujaa wako eh? Jamaa kwa hasira sana akapiga fimbo yake chini na kuamuru waondoke, alafu akaweka ulinzi wa kutosha ambao hawakuweza kabisa kuwafikia. Shang Tsung alimwambia Lord Raiden kwamba hili ni suala la muda tu, halafu tutaona nani mbabe katika eneo hili. Baada ya pale, Kano na Cole walitakiwa kuamsha nguvu za ziada zilizolala katika hekalu hilo ambalo ziliitwa Arcana.
Lakini Sonya hakuwa miongoni mwao sababu hana hata ile alama ya dragon na hajachaguliwa pia, alikuwa ni kama mamluki tu. Ikabidi aje kumwona sana huku Jax. Sasa jamaa anaamka anagundua kwamba kuna jambo la tofauti, yani kuna jambo haliko sawa mwilini mwake. Mikono yake ilikuwa ya chuma. Alijaribu kuitumia lakini bado alikuwa dhaifu sana. Sonya alijitahidi kuwa karibu naye na kumpatia sapoti aliyopaswa kupatiwa mzee mzima. Upande wa nje huko pambano limeanza na alianza Cole kwanza kutazama uzoefu wake na umakini wake katika mapigano kama vile ambavyo wanavyomuita mkali wa ulingo. Sasa hakuwa mbaya sana lakini pia hakuwa mpya, yani alikuwa kawaida sana mbele yake. Kano akasema kwamba anataka jaribu yeye kwanza, lakini avue kofia yake maana aliamini kwamba nguvu zake anazipata kwenye kofia aliyokuwa nayo. Alipoingia kichwa kichwa naye pia akachezea kipigo cha kutosha. Cole akaona sio kizembe namna hiyo, kwa hiyo akaomba tena pambano jingine, lakini pia awamu hii ikawa ni kufa na kupona, yani hakutaka kabisa kushindwa mbele ya huyu jamaa Liu Kang. Huku ndani nako Jackson anaendelea na mazoezi, lakini hawezi, anaishia kusema kwamba huyu sio yeye kabisa. Usiku ule mashujaa wote walikusanyika pamoja kwa ajili ya chakula cha usiku. Eneo lilikuwa kimya mwanzo, kisha Kano akaanza kuongea kwa kejeli na kebehi kwa kila mmoja. Kitendo kile kikafanya Liu Kang pamoja na Kung Lao wa kupoteza kabisa uvumilivu wao na kumrudishia maneno mazito zaidi yaliyompatia hasira sana Kano. Kano alilalamika sana kwa kukosewa heshima na kwa hasira akajikuta anatoa mwanga wa ajabu kwenye jicho lake la kulia. Alishangilia sana baada ya kujua kwamba na yeye pia ana nguvu za ziada ndani yake. Kwa hiyo akaona achapane na Cole kwanza ili mradi ajulikane nani mpambanaji na nani msindikizaji eneo lile. Wakati huo wote mzee mzima alikuwa akitazama mchezo huo kwa mbali kidogo. Kwa hiyo akaja na maneno makali sana kwa Cole akidai kwamba huyu jamaa haleti kabisa nguvu bali analeta udhaifu na siyo nguvu ya mapambano. Licha ya kujua kwamba Cole ni miongoni mwa watu kutoka katika ukoo wa Hanzo, lakini hakuona kabisa faida ya kuwa naye eneo lile kwa sababu alikuwa anaona kama vile anamrudisha nyuma kimalengo. Kwa hiyo alimfungulia mlango na kumruhusu arudi kwa familia yake. Tuje eneo la mbali kidogo nje na dunia. Shang Tsung akaona aongeze jeshi kwa kumleta Nitara pamoja na Kabal ambao walikuwa hatari sana. Pia alikuwa mzee wa kupiga kichwani tu, aliitwa Rico. Kabal aliwahi kufanya kazi na Kano, lakini anamchukia sana kwa sababu alikuwa ni mbabaifu kipindi hicho. Hivyo aliahidi kwamba atawaangamiza wote. Kisha Kabal akatumia mlango siri kuweza kuingilia hekaluni na kumpatia ofa Kano kuwa awakane machampion na aende upande wao. Hapo atafurahia matunda mazuri baada ya ushindi wao. Kama ujuavyo, kwenye msafara wa mamba na kenge hawakosekani. Kwa hiyo Kano alikubali kabisa kupokea donge nono la pesa na aliuliza nini anachopaswa kufanya. Du, kweli hatari, na ndio maana hata Yuda alimkana Yesu kwa sababu ya shilingi tu. Haya sasa, tuendelee. Alipojua nini afanye, akaondoa uzio wa kinga na kuruhusu maadui kuingia ndani. Huku uraiani nako, Cole na familia yake wako zao matatizoni sasa. Anakuja mzee mzima anaitwa Goro. Huyu jamaa alikuwa anatisha ile mbaya, alafu ameenda hewani, yani ni waajabu kuliko maelezo. Cole alijitahidi mno kupambana naye. Upande wa pili huku hekalu imevamiwa na wanaamuru wauliwe wote waliokuwa ndani ya hekalu lile. Kwa hiyo kichapo kilikuwa babu kubwa kwelikweli, yani kila mmoja alikuwa na mtu wake. Huku nako mke wa Cole alijitahidi sana kumsaidia mume wake, lakini Goro alikuwa na nguvu sana. Cole akaanza kubadilika na kuwa na nguvu maradufu na aliweza kumshinda Goro. Upande wa pili kwa Jax, mikono yake ikakaa katika formula na aliweza kumsaidia Sonya baada ya kupitia hali ngumu kidogo. Wakati yote yanaendelea kama kawaida, kiongozi alikuwa anatazama matukio. Alielewa kuwa bado ile nguvu ya Hanzo na Sancho inaishi kupitia Cole, kwa hiyo ikabidi amrudishe bila kuchelewa hekaluni. Cole aliaga familia yake na kurudi tena hekaluni. Shang Tsung kuona mambo sio mazuri kwa upande wake, akaanza kuchukua roho za watu, baadhi walionusurika, lakini kwa bahati mbaya Kung Lao alipoteza maisha. Kilichobakia pale kama ushahidi ilikuwa ni kofia yake tu. Mashujaa wamefika eneo ambalo maadui hawawezi kabisa kuwapata, lakini walijiona wanyonge sana kwa maana walimpoteza mmoja ya mpambanaji mwenzao. Hapo wakapeana maelekezo na kiongozi alikiri uwezo uliokuwa nao kila mmoja wao. Wote walikabidhiwa silaha zao tayari kwa vita mbele yao. Cole alitoa wazo kuwa kwa sasa inabidi wote watoke wapambane na adui zao mmoja kwa mwingine. Kila mmoja akagawana mtu wake, kila mmoja akawa na mtu wake wa kupambana naye, lakini alibaki Sub-Zero. Kwa hiyo huyo jamaa alisema kwamba watapambana nao wote kwa pamoja. Haikuwa rahisi kabisa kwa wote kwa sababu hapakuwa na aliyetaka kushindwa. Kwa hiyo kila mmoja alipambana na mtu wake aliyeweza kuwezana naye, na hatimaye Sonya akapata alama na kuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuchaguliwa. Alikuja na kumsaidia Cole na alifurahi sana kwa ajili yake kuona naye pia amechaguliwa kuwa miongoni mwao.
Huku nyumbani sasa Sub-Zero amekuja kuiteka familia ya Cole. Kwa hiyo jamaa akaona zamina ndani wakamalizane humo humo bila hata kusubiri wenzie. Huku sasa Cole alichakazwa haswa, lakini kuna silaha aliiona ikamjulisha kwamba anatokea katika ukoo wa Hanzo. Pale pale Hanzo anatokea na kumzuia. Swali la kwanza lilikuwa ni unanikumbuka vizuri Sub-Zero? Hanzo alidai kwamba kwa sasa anaitwa Scorpion. Kwa hiyo hapo ikawa ni vita ya Scorpion na Sub-Zero. Yaani Scorpion anasema amezaliwa motoni ili mradi kuja kumuua kabisa na kumwangamiza. Bado ngoma ilikuwa ngumu sana hasa kwa Cole, kwa maana baridi ni kali na hawezi kabisa kuiokoa familia yake. Ikabidi waungane sasa, Scorpion na Cole dhidi ya Sub-Zero. Haikuwa poa, lakini Scorpion alisambaratisha barafu na kufanya familia ya Cole kuweza kuzinduka. Kisha akammaliza kabisa Sub-Zero na kumwangamiza kabisa kwa moto. Baada ya kumaliza kazi na kumaliza kisasi chake akaondoka zake. Wazee wa kazi wanafika pale wanakuta tayari tukio limeshaisha zamani sana. Thunderlord alipoona anguko la Sub-Zero akajua kabisa kwamba vita itakuwa ngumu mbeleni, yaani kama mtanange ndio kwanza umeanza, mambo bado mabichi sana tu. Shang Tsung anakuja akiwa na hasira na huzuni sana ya kupoteza pambano na kupoteza askari wake wote. Alichukua mabaki ya askari wake na kabla hajaondoka aliapa kwamba atarudi tena na kuangamiza eneo lile lote. Raiden hakutaka ajimalize sana, kwa hiyo akamsambaratisha na kumfungia katika ulimwengu wa mbali sana. Kisha aliwaambia machampioni wake kwamba bado kuna kazi nyingi ya kufanya na kazi ni kubwa kwa sababu vita ndiyo kwanza imeanza. Kwa hivyo basi inabidi waandae mashujaa wengine zaidi ili mradi waweze kuwa na jeshi kubwa zaidi la kuweza kupambana na dunia ya nje. Asubuhi kama kawaida, Cole ameenda zake eneo lake la kazi na alifurahi sana kuonana na kocha wake ambaye mara zote huwa anamkanya na kumsisitiza awe mkakamavu. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Dani Movie Recap. Hope umeenjoy sana. Mimi ni Queen of Recap. Till next time. Ciao.